Familia ya Nderitu Gachagua, yule alikuwa gavana wa Nyeri na ambaye ni ndugu mkubwa wa huyu alikuwa naibu wa rais, imeandikia rais wa Kenya ikasema kwamba Rigathi Gachagua aliforge the will of his brother. Wakasema kwamba Rigathi Gachagua has disinherited them their properties. Mimi katika Senate nilisema huyu mtu chunguza, mtu anaibia maskini, anaibia watoto wa ndugu yake, anaibia widows. Hata Biblia in the book of Exodus 22:22 to 24, Mungu anasema ukiibia widows and the fatherless, na walie na nisikie kilio chao, mimi Mungu nitakuadhibu. Your children will be fatherless and your wives, it says your wives will also become widows. Na ndio Kenya lazima tuanze kuangalia, sababu nimeona CCI, one of their commitments is also integrity. Kama mtu anatafuta kuwa kiongozi wa nchi ya Kenya na anapora mali ya ndugu yake mwenyewe, anaenda to the hospital bed of his brother, una fly to London when your brother is dying, you forge his will. Unakuja hapa makampuni ya ndugu yako unajiandika wewe na watoto wake ndio madirector. Ndugu yako alikuwa na watoto wake, ndugu yake alikuwa na mabibi zake, unawanyang'anya. There is no worse corruption than that kind of corruption. Na ndio ilionekana even from the days of the Old Testament. Nataka tuseme tukiwa hapa leo kwamba imefika wakati kila kiongozi katika nchi ya Kenya ajulikane vile alivyo, ajulikane na matendo yake. Kama unatafuta kuongoza nchi ya Kenya and your past is tainted, you know that your time is up and this country is not going to accept leaders of that kind. Ama namna gani watu wa CCI? Because we must also be truthful to the God that we worship. If we worship the true God and somebody is known, watu wamecomplain kwamba amewanyang'anya mali yao, watu wamecomplain widows, the most protected of the Lord, because even the Lord says, widows, I am the husband, the fatherless, I am your father. Na unaenda kuwanyang'anya mali. Na ndio mimi nashangaa yule yote Kenya anatembea na Gachagua, hata Mungu hawezi kubali wakuwe katika uongozi. So nataka niwaulize nyinyi watu wa hapa Sultan, mimi niseme hii kwa sababu Kenya lazima ituelewe. Niwaulize watu wa hapa Sultan, mwanze kufikiria, tuanze kutembea pamoja.